Mi kwa jina naitwa Upendo Samwene Mwakasendo. Asubuhi wakati kumekucha, niko niende nikachukua hela ya sadaka, nakutana na mwenyekiti January na mjumbe Simoni, wanapandisha wanasema habari za huko. Naambia ila mvua jana ilinyesha mno, kwa hiyo mafuriko yalikuwemo, chemchemi zilikuwa nyingi. Wanaambia mbona kuna mafuriko? Ikabidi tugeuze wote tunapoenda kupandisha kule kwenye mafuriko. Baada ya kufika pale kuangalia lile limto lile, sio mto bali ni tope kwa tope, linatembea mara linakaa kimya, limebeba migogo. Kuangalia ng'ambo ile nyumba zimebomolewa, zingine zikawa zinaishia pale pale nyumba, wakati tuko pale pale tuko tupandishe. Baada ya hapo wa ng'ambo ile wakawa wanabonda mawe, wengine wakawa wanachukua picha. Niko wanangu wasija katubonda bure. Mimi nilikuwa ndo mpigaji wa kelele kukola ngoro. Basi tukapandisha kidogo, tukuta tena lina mega hivyo hivyo. Tukazidi kufanya nini? Kukimbia, tunaangalia juu yanakotokea, ikabaki kushangaa. Tunakuta hapo hapo ng'ambo ile kuna nyumba fulani zimekatwa tena. Ikabidi tena turudi nyuma, tukawa tunakimbia. Asimama, baada ya kusimama kumbe ndio yanajikusanya, yakakata nguzo ya nini? Ya umeme. Baada ya kukata nguzo ya umeme, wale wa nyumba ya ng'ambo ikabidi tena wapate maathiriko na wao, tukauona moshi. Basi baada ya hapo ndio ikakata, tukawa inasogea kwenye nguzo ya nyumba fulani hivi. Basi ikawa imekata. Baada ya hapo kutangulia kukata kwenye shule.
Naitwa Sofia Seme Mwasalemba, ni mkazi wa Itezi. Asubuhi niliwahi kanisani. Tulivyokuwa tunatoka kanisani nikakuta miss call nyingi sana kwenye simu yangu, niliweka vibration. Nikashangana ya mume wangu. Nikampigia simu nikasema kuna nini huko? Akasema njoo. Nikaanza kukimbia kuja huku. Kweli nimefika huku, kwanza nikakuta miguu haitembei wakati nawaona watu. Kufika nyumbani mume wangu nikakuta tu ameduaa ndani. Wakasema fungua mlango tukusaidie tutoe vyombo. Wakaanza kunisaidia kutoa vyombo, tukatoa ndoo kama hivi tumetoa viko nje. Mimi sielewi kwa kwenda. Sielewi kwa kwenda, hata kwa kuweka mizigo sielewi nitaweka wapi. Hivi mume wangu ameondoka hapa bado hajarudi mpaka sasa.
Naam, jina langu naitwa Rafael Mwaitege Mpola, katibu wa siasa na uenezi wa kata Itezi, lakini pia ni mkazi wa mtaa wa Gombe Kusini, lakini kiuhalisia ni mzaliwa wa Gombe Kaskazini, na tukio liliko ndiko nilikozaliwa. Kakaangu naye mfuata kwa kuzaliwa, ambaye ndo anaishi nyuma tulipo hapa ng'ambo ile, unaona kuna nyumba ziko ng'ambo ile, ndiko anakoishi ng'ambo kabisa kule mlimani. Hatua ya kwanza alinieleza kwamba kuna tukio la mmomonyoko, na kwa sababu tumezoea kila siku tunajua ni mmomonyoko wa kawaida ule mdogo, nikajua ni mdogo. Akanipigia simu, anavyonipigia simu ya pili nikasikia kelele na milio ya watu kwamba watu wanaathirika, mmomonyoko, mlima umeshuka. Nilichokifanya na mimi nimeanza kuwapigia baadhi ya viongozi wenzangu, lakini hatua ya kwanza nikaamua kukimbia, kwa sababu unaposikia kelele za watu manake kuna madhara. Nilivyofika hapa nilikuwa mtu wa pili, lakini mwenyekiti wa mtaa wa Mwasote nilimkuta amefika. Kweli hali tuliyoikuta ni mbaya, na kama mnavyoona nyinyi mnaona kwa hatua ya mwisho mwisho kidogo, lakini ni madhara makubwa. Unaona kulia kwangu shule ya sekondari ya Generation imeshafunikwa, lakini ukiangalia ng'ambo kule nyumba ni zaidi ya 20 zimeshafunikwa na nyumba zingine zinaendelea kufunikwa, lakini bahati nzuri Mungu ametusaidia, tumeokoa maisha ya watu, lakini vyombo na vifaa vya watu vilivyo vingi vimefunikwa, ila tumefanikisha kuokoa watu. Lakini mwananchi mmoja ng'ombe wake zaidi ya 4 wamefunikwa na tope. Madhara yanazidi kuwa makubwa, lakini cha kushukuru tope halitembei kwa spidi, ni kwa sababu limekosa ulaini maji. Lakini tunaomba Mungu atusaidie walau hata mvua isiendelee kunyesha, maanake kinyesha mvua hali itakuwa ni mbaya sana, hasa hususani kwa nyumba za kule za chini.
Mbwe Shitambala, diwani wa kata ya Itezi. Leo tumepata tukio kubwa na baya kwenye kata yetu, kwenye mtaa huu wa Gombe Kaskazini, ambapo kumetokea na hiyo landslide kubwa na nzito, na athari yake ni kubwa sana sana sana. Unaona shule ya Generation yote hapa imebomoka, imebaki darasa moja na ofisi tu, na watoto bahati nzuri ni washukuru wananchi waliowahi asubuhi wameokoa. Lakini kwa kipekee nishukuru kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, RPC na ofisi zote wanaohusika na majanga wamerespondi kwa haraka sana, kwa sababu yamekuta kwa ghafla, wengine tulikuwa makanisani, wengine wapi, wote tumefumuka kuja huku haraka sana. Lakini hali ndio hiyo, nyumba zaidi ya 20 na zimeshabomoka. Wananchi mashamba yao mahindi yameslide zaidi ya ekari kama 2-3 hapa. Ng'ombe za watu zimefukiwa. Wananchi huko chini nyumba zimebomoka, wengine wameshindwa kuokoa hata kitu kimoja kwa sababu walikuwa wamelala. Lakini angalau wananchi wamesaidia zile ambazo zimeweza kubebwa, vitu vyao vimebebwa, vimeondoka. Na wananchi tumewaswaga wote waende wakakae chini ili kuendelea kupewa maelekezo zaidi. Lakini kiufupi ni kwamba athari ni kubwa. Ila madhara ya kijamii kwa mfano vifo na nini bado hatujashuhudia, na tunaomba Mungu yasitokee kabisa.
Nimetoa maelekezo kwa jiji, wale watu wote walioathirika ambao hawana pa kukaa waweze kufanya follow up kuhakikisha kwamba watu wote wapate maeneo ya kulala, wakati tukiendelea kuweka marekebisho kwenye eneo hili ambalo limepata madhara makubwa. Lakini jambo lingine ni kwamba nasisitiza sana hasa wale ambao wamepata maafa haya kwamba wasisogee maeneo haya kwa sababu bado kuna nyufa kule juu. Hata hapa tulipo pia usalama wetu sio mkubwa sana. Kwa hiyo tunaongea kwa haraka ili tuweze kuondoka eneo hili. Na niseme tu kwamba kwa sasa hawa watu wote wanafunzi ambao wamekosa wameondoka kwenye shule hii, shule hii isiendelee tena na masomo, na ile shule nyingine kule wanafunzi wote zaidi ya 200 walikuwa pale shuleni kwao, nao watapewa maeneo ambao watahifadhiwa, na elekeza jiji la Mbeya waweze kufanya hatua stahiki kwa ajili ya maisha ya wanafunzi wetu.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.